Ahimidiwe Mungu Baba, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu sana, mtakatifu, anayetupenda upeo, ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Jina lake litukuzwe. Hongera na barikiwa katika muda tena mzuri kwa neno la uzima katika jina la Yesu. Karibu tupate kusikia neno lake lenye nguvu linalotuponya na kutubariki. Haleluya. Tuombe. Baba yangu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, utakalo Baba likatendeke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu zako na uweza wako ukamiliki na ukatawale wewe saa hii. Damu yako tu ikanene mema na nuru ikaangaze moyoni mwa kila mmoja wetu tunapoendelea kujifunza kutafakari habari njema za ufalme wako katika jina la Yesu. Mbariki msikilizaji, mtazamaji huyu, ajazwe Roho wako, ajazwe uweza wako na neno lako hili katika jina la Yesu, amen. Bwana akubariki na kuangazia nuru za uso wake, akutulize moyo wako, maumivu, wasiwasi, mashaka na kusumbuliwa na kuonewa kuishe kwa jina la Yesu, kama asemavyo Mungu katika Isaya 54 mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Bwana Mungu Baba wa rehema akushangilize kwa jina la Yesu, amina. Shalom, shalom. Karibu sasa tena tupokee ujumbe wa neno la Mungu kwa siku nyingine ya leo. Hakikisha unaendelea kushibishwa na maandiko matakatifu, neno lenye uzima. Na ujumbe ambao tunaupata hapa, ambao tena kwa neema tumeupata ni huu. Kichwa cha somo kinasema, omba neema ya kukua zaidi kiroho. Omba neema ya kukua zaidi kiroho. Omba Mungu alete, akupe, akusaidie. Tunahitaji ile neema. Neema ipo kutusaidia. Neema ya Mungu. Na neema ni jambo ambalo Mungu analitenda ambalo hatukustahili kupokea. Ni bure, tunapata bure kwa kuhurumiwa. Basi tunahitaji huruma za Mungu na neema yake na msaada wake tena wa kutusaidia kukua, kuongezeka kiroho. Haleluya. Kutoka 34, na nitasoma mstari ule nitaanzia mstari ule ni 33, samahani, ni Kutoka 33, nitaanzia mstari ule wa 12, hasa wa 13 na wa 14. Acha nianzie wa 12 niende mpaka wa 14. Maandiko matakatifu yasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema, najua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua. Nionyeshe njia zako, nipate kukujua. Aha. Hapa anasema, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakuwa pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amina. Uso wangu utakuwa pamoja nawe, nami nitakupa raha. Musa anaomba neema kwa Mungu, na Mungu anamwambia umepata neema. Anamwambia nakujua, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba. Musa anapeleka maombi ya muhimu sana. Haya ni maombi ya makubwa ya kipekee. Anasema ni ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua. Nionyeshe njia zako, nipate kukujua. Njia ya kufuata, kumfuata Mungu, kumwendea Mungu. Nionyeshe njia zako, nipate kujua zaidi. Ili tumjue Mungu zaidi, tunaomba neema yake itusaidie. Omba neema yake ikusaidie ili umjue zaidi, ili uongezeke kiroho. Unahitaji neema yake. Maombi haya ni muhimu na ujumbe wa pekee kwa ulimwengu wa sasa, ukituonyesha vile ambavyo yapasa kuomba neema kwa Mungu, neema ya kumjua, neema ya kukua na neema ya kuzijua njia zake. Tunahitaji neema ya kutusaidia tujue njia za Mungu, Tunahitaji neema ya kutusaidia kumjua yeye. Narudia mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Moja, nipate kukujua. Mbili, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mambo matatu hayo. Kuna mambo matatu hapo. Kwanza anasema kuonyeshwa njia, alafu kumjua, alafu kupata neema tena ya kuendelea, neema ya kuendelea mbele za Mungu. Mara baada ya kubarikiwa, mara baada ya kufanikishwa, iko neema inayohitajika tena ya kutusaidia. Kama una upako mwingi wa kiroho, unahitaji neema ya kusaidia katika huo upako. Tunahitaji neema ya kutusaidia. Kama hatuna, tunahitaji neema ya kutusaidia tuupate. Na tukishaupata upako au wokovu, tunahitaji neema ya kukulia wokovu, neema ya kukaa ndani ya wokovu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, neema yake yatosha. Neema yake ndiyo inayotuwezesha. Tunahitaji. Omba neema ili umjue zaidi, ujue njia zake na upate neema ya kusaidia mbele ya safari. Nahitaji neema mbele ya safari tulio nayo katika kumjua na katika kumtumikia Bwana Yesu. Omba, jazwa, nami naomba Mungu atujalie sote tuongezeke, tuendelee sana katika neema hiyo ya kumjua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji hiyo neema mpendwa. Omba neema ya kukua zaidi kiroho. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Mstari wa 13, kuna kujua njia za Mungu. Tunatakiwa kuzijua njia za Mungu. Tunatakiwa kuzijua njia za Mungu. Tunatakiwa kuzijua njia za Mungu. Njia za Mungu zilizonyooka. Njia ya Mungu imenyooka. Njia ya Mungu ni njia iliyonyooka. Ni njia iliyo njema na nyembamba. Yesu anasema njia iendayo uzimani. Njia iendayo uzimani. Haleluya. Na anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu akupe raha nafsini mwako. Mungu anipe raha nafsini. Tunahitaji raha nafsini mwetu. Tunahitaji kutembea katika raha ya Bwana siku zote za maisha yetu. Tunahitaji raha nafsini mwetu. Tunahitaji raha ndani yetu siku zote. Tutembee katika raha ya Bwana. Tutembee katika mapenzi yake wakati wote na siku zote. Haleluya sana milele yote. Tunahitaji kutembea na raha ya Bwana. Sasa ni pale tunapopata neema ya Mungu. Tukipata neema ya Mungu ikituangazia mioyo yetu, hapo manake tunapata msaada wa kutusaidia njiani na raha itakuwa ndani yetu. Tunahitaji kuwa na raha, raha ya Bwana. Neema ya Mungu ikiwa na mtu, huyo mtu ana raha ya Mungu, ana raha nafsini mwake. Na mtu anapokuwa katika hasira na uchungu na ghadhabu, manake kuna kitu amekosa. Lakini ukiwa na neema ya Mungu, ukiwa katika neema ya Mungu, basi maisha yako ni amani na utulivu katika jina la Yesu. Tunahitaji neema itakayotusaidia. Omba neema itakayokusaidia kumjua zaidi Yesu, kumfahamu zaidi Yesu na kumtumikia na kumfuata. Lakini omba neema ya kujua njia zake. Amesema hapa, nipate kujua njia zako, njia za Mungu. Anasema njia zake hazichunguziki. Mawazo yake ni ya juu na njia zake ni za juu. Anasema katika Isaya kule. Jina la Yesu litukuzwe sana. Anasema katika Isaya. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Oh, ukipata neema ya Mungu ukatembea nayo huku unaendelea kutafuta kukua kiroho, basi iko raha ndani yake. Kuna hatua za ukuaji kiroho na tunazihitaji hatua za ukuaji kiroho. Tunahitaji kupata hatua za ukuaji kiroho wapendwa. Tunahitaji kupata hatua za ukuaji kiroho. Tusibaki tu pale pale, lakini tunahitajika kuzidishwa, kuendelea na kuendelea na kuendelea. Tunahitaji kuzidi, tusibaki kwenye hatua ya uchanga kiroho. Watu wengi wamedanganyika na kupotea katika njia ya Mungu kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya uchanga wa kiroho. Kama ulivyobatizwa tangu ulivyobatizwa huko hivyo hivyo, huna namna ambayo wewe umetafuta Kujua zaidi, kutambua zaidi, kuelewa zaidi. Na ndipo ambapo adui amekamata wengi, kwa sababu pia ya uvivu wetu wa kuto kusoma maandiko matakatifu, uvivu wetu wa Kristo wa kuto kuendelea kutafuta makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Basi kwa namna hiyo tayari tunaingia mahali pa kunaswa. Adui analeta udanganyifu wake. Adui anaweza akaleta udanganyifu wake saa yote, na watu wengi wamedanganyika, wamepotezwa njia. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro 3:18, anasema hivi, anasema maneno haya: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Amen. Lakini kuweni katika neema, tukue katika neema. Hata ukisema tuwe ndani ya neema, maana ukishakuwa ndani ya neema na katika kumjua Yesu, basi maana yake unaongezeka. Huwezi kubakia hivyo hivyo. Aliye ndani ya Yesu, Yesu anamlisha, anamshibisha, hawezi kubaki hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa katika neema, ongezeka katika neema, katika jina la Yesu Kristo. Omba neema ya kukua, omba neema ya kuzijua njia za Bwana, omba neema ya kumtumikia Mungu, omba neema uongezeke kimo cha kiroho, ufahamu wa kiroho. Kukua kiroho ni kuongezeka kiufahamu, kiimani, kuendelea zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Basi anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, kwa kuwa utukufu una yeye milele na hata milele. Kuwa katika neema na uwe katika kumjua sana Bwana Yesu, ili amani iendelee kuwepo, ufahamu na ufunuo na maarifa katika Roho Mtakatifu, na Mungu akubariki. Kuna hatua za ukuaji, zitafute hatua, endelea kuwa na hatua moja zaidi, moja zaidi katika kumjua Mwokozi na kuendelea mbele. Mungu wa neema yote akujaze, akubariki sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninashukuru kwa upendo wako mwingi. Naomba neema na rehema juu yangu na juu ya msikilizaji, mtazamaji. Ninaomba rehema na neema juu yetu sote watoto wako. Ninaomba fadhili zako Mungu wangu, Mungu mwenye fadhili. Mfadhili kila mmoja, mrehemu ye Bwana, mshike kwa mkono wako, jalie uwezo na nguvu. Naomba kwa uweza wako lile giza likimbie na liamuru kwa jina la Yesu, liachie ufahamu nafsi, moyo upate kuponywa, amani tawale ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu, tujalie neema ya kukujua, neema ya kukufahamu zaidi, neema ya kuongezeka, neema ya kuendelea kukutumikia daima daima daima. Ninaomba utuongezee neema yako, muongezee mtu neema saa zote, wakati wote, neema ya kujua. Amsha ndani yetu tena kiu, hamu, njaa ya neno, njaa ya neno, njaa ya neno iwake sana ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ndani ya akili na fahamu zetu. Yesu, ile njaa ya kweli ya kukujua, ya kutumikia iendelee sana sana. Naomba e Bwana, tujalie hiyo Mwokozi, katika jina la Yesu. Asante. Naomba mponye mtu huyu, mjaze na Roho wako na nguvu zako, baraka zako ziwe naye, magonjwa yaondoke, hofu ziondoke, kuonewa kukimbie, na mbinu zote za adui naziporomosha na ziharibu katika jina la Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu sasa na hata milele. Haleluya. Uko pamoja nami Mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise. Karibu sana katika YouTube channel hii inayopatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Naomba kumbuka kusubscribe kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare na kulike na wengine. Karibu pia katika huduma nyingine za mtandaoni kwenye TikTok, kwenye Facebook. Karibu sana na hata kwenye WhatsApp. Barikiwa na Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Napewa nuru na ufunuo kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka pia huduma hii ni Nuru Ministry ambayo tuna uinjilisti wa kwenda vijiji kwa vijiji. Tuombee na kubali. Kumbuka kushiriki kwa sadaka zako kwa namba ambazo utaziona hapo kwenye simu yako 0787 62 75 91, na ile ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akubariki sana. Amen.